Yaje bro?
Safi za siku.
Shwari bwana.
Mbona upatikani ndugu yangu?
Ah, nipo.
Yaani toka mara ya mwisho tulionana kule juu.
Ah.
Unanikumbuka? Wewe jamaa wangu wa karibu sana. Sasa sikiliza.
Eh.
Kuna mchongo mmoja hivi huko nanili kwenye mgodi wangu kule wa madini.
Ah, dili hilo.
Eh, ni dili la hela.
Pange basi, pange.
Sasa ni bwana kule mchongo inatakiwa niende nikachukue dhahabu. Ile dhahabu ina thamani kama ya milioni 10. Umeona?
Mm.
Sasa endapo kama nitaweza kuifanikisha kuileta au kule mzigo, mwanangu tutapasuana.
Kwa hiyo mimi nitapata tano, milioni tano blaza.
Eh, yani utapata milioni 5. Sasa kitu cha kufanya hapa kinachosumbua sana sana mambo mengine madogo madogo na nauli ya kwenda kule.
Eh, na.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakuomba ndugu yangu, naomba uniazime kama 100,000. Nitakaporudi tukija kuuza huo mzigo, tukishauchukua ule mzigo nikija nao, tukishafikisha tu hapa basi tunapiga pasu. Au sio mwanangu?
Mchongo huo. Sema nini bro?
Eh, fanya hivyo yani.
100,000 sema sasa.
Eh.
Ah, 100,000 ya nini tena blaza?
Yaani ni kwamba nisikize vizuri, nilikuwa natakiwa niende nikachukue kule mzigo kule. Sasa nimefeli nauli.
Nauli.
Nimefeli nauli. Kwa hiyo wewe uniazime kama shilingi 100,000 tu. Endapo nitakaporudi kutoka huko, nitakuja na ule mzigo afu tutamalizana. Afu wewe wa kwangu sana wewe.
Wewe blaza, wewe blaza. Naijua hiyo.
Nyoko, bahati yako.